Ya kwanza nafanya na It's Bernard on the beat, alafu of course furahia ikakuja bana, akabadilika bana. Unajua ukiwa na furaha, I told you kwenye link ambayo imepita, kama kuna furaha au kuna kila kitu. Furaha ni gharama kweli kweli bana. You ain't gonna buy the thing kabisa kabisa. So if you're happy right now, bana inabidi umefurahi. Ame switch lens haraka sana, aka sound hivi yani.
It's another on the beat. It's another on the beat.
Ongoma classic. Round hizo moja one. Cheki, cheki mbogi ya God tunaimba na kusi.
Bana wacha kabisa bana. Shout out to Ngoma Classic, shout out to Bernard on the beat, shout out kwa kila kijana ambaye anapambana kabisa town. Bana toboa kiburudani, jiongeze venye wewe mwenyewe unaweza, kila kitu itakuwa fresh venye inafaa. Ila kwa sasa ni time kabisa kuangalia nao ino ya kwanza, na inamhusu kabisa moja kati ya wasanii ambao naamini mpaka sasa bana. Of course kuna traction kubwa tu mtaani, anaeleweka sana, ako kwenye mashow kibao, amejiongeza vitu kama hivyo, matua za nje anafanya, lakini safari yake pia kwenye mchezo imekuwa fulani yenye utata kabisa, sio kwenye mziki tu, lakini kwenye maisha yake, ile relationship na social life na vitu kama hivyo. Of course I'm talking about OB, amekuwa kwenye mahusiano na Vera Sidika, saizi wameachana, saizi hakuna Nabi. You understand? Of course moja kati ya stories ambazo zimeleak this year ama zimetokea this year kwenye media pia ni kuhusiana na breakup yake na Nabi. Of course Nabi ni demu wake toka pande za Ethiopia, walipatana pande za Austria kipindi OB ndo kama ameenda kwenye show fulani yani. Bana kwenye ile show apparently Nabayet ni moja kati ya wasichana ambao alikuja pale kufurahi kufanya mambo sawa, akamwona OB, OB akamcheck baadaye baadaye sana wakalink up yani. So this year ukiangalia kabisa maisha yake, imetokea kwamba waliachana yani. I think ilikuwa kama tarehe kama 3 months ago. Of course, kama wameachana achana mpaka Otile Brown mwenyewe ameingia studio akamwandikia ngoma Nabayet bana kumwimbia. Lakini Otile Brown pia anakuandikia wanawake ngoma yani. Aliachana Vera Sidika akamwandikia record yani. Nabayet alikuwa na issue kidogo akamwandikia. Utashinda umeandikia wanawake wangapi nyimbo each and every time unakuwa nayo kwenye mahusiano, mnaachana, unaandika ngoma Nabayet ya.
Oh, love, yeah. Nimejaliwa moyo.
Ni kweli kama Otile anasema amejaliwa moyo wa upendo, is true. Of course, kupitia story ambazo zimetokea kwenye Instagram account yake na ya Nabi, it's official kwamba watu hawafai kuogopa sana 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 Wakenya ambao wanapenda kuwa na mashemeji pande za nje. It's official kabisa, Nabi mwenyewe amepost picha na ako Nairobi by the way, Kileleshwa 21 hours ago akiwa na OB, na maana kwamba amemtembelea Nairobi, you understand bana. Yenyewe wasanii mnatupima kabisa mkojo saa zingine yani. Nabi ako Kenya sasa hii na ametembelea Otile Brown, na unaona weather venye inakaa Nairobi sana sana. Nakuru siongelei sababu niko huku. Unaona weather inakaa Nairobi. Sisi tunasubiri first born yani. Hizo inaitwaje zile yani, singependa kutaja, lakini it's official. Jamaa wako cool kabisa bana. Ni kama walikosana kidogo tu, kidogo kabisa kabisa, lakini wako fresh saizi, wanachekiana, wanatembeleana. Otile Brown pia amempost by the way kwenye Instagram account yake Otile Brown. Ama check that this very minute bana, mambo mubashara kweli kweli, live kabisa na maisha yani. Amesema I'ma take care of you na B, you know. We got nothing but love bana. Hii inaitwa We Got Nothing But Love. Inaitwa Justin Love Music hapa. Sio mbaya, lakini mimi singependa kabisa kumuona Otile Brown kwenye mahusiano mengine tena. I think huyu hapa anafaa awe mwanamke wake wa mwisho mwenye ana settle na yeye. Sababu kama ni urembo Nabi akunayo, kama ni akili akunayo, ni mwanamke ambaye pia amesoma, biomedical scientist, ma research na vitu kama hivyo, na pia mambo ya upishi amesomea sana. So kama ni kumpikia Otile Brown anaweza akampikia chakula amazing. So hakuna kenye Otile anaweza sema anatafuta kwingine tena. Kama ni mambo fulani amazing, mambo ya kumwaga sumu and stuff like that, inakaa yani ukiona sura yake inakaa ko fresh kabisa bana. Ajiongeze. Ya kwanza kabisa now you know OB kabisa wamerudiana na Nabi, na Nabi size yako 254 kwa ajili ya kuweka mambo sawa, waende sawa sawa venye nafasi. 6 na 42 now you know ya pili kama inafuata. Nikirudi tena one more time pia nitakuwa naangalia, of course, SMS line ya kwangu ya 0708633455 kuangalia kina nani wako pande zile. Kumbuka ni World Wednesday, tunajaribu kuangalia poets watatu kabisa kabisa ambao wana make sense town, na moja kabisa ndio atakuwa at the top bana. Competition kubwa iko kati ya Vicky Virus Life Street, Ezando the Poet Mtima na Kaka Stevo Love ya Calvary bana. Saa 8 kama inapiga hivi, tunajaribu kuangalia story kama hizo hapa, lakini time kama hizi tunaanza kupiga kura, tuna consider kura zote ambazo zinaingia saizi online kwenye Facebook page ya Hero Radio na Anka Caleb. Kwa hiyo na zaidi kabisa kwenye SMS line ya 07 08633455 bana. Twende sawa bana, tupige story, twende vizuri. Share code kabisa kabisa, waambie ni Vice President kwenye waya saizi, mshauri wa President kwenye mambo ya burudani bana. Waendelea tu. Turudi nyumbani one more time, tutafute ngoma nyingine ambayo naamini kabisa inafaa isikizwe, iwekwe sawa kabisa, kile kitu kama kiende vizuri. Nax Vegas of course, na furaha kabisa kwamba this year we've seen a lot of records actually coming out, watu wanajiongeza, wanaimba vizuri. You understand? Moja kati ya hizo records ni Chutama ya Jimmy Love, of course alimficha kijana wa nyumbani Nyota Mfalme.